Furaha anaenda kumkanda mtu lakini ametoka tofauti kwa kudraw goli 1-1. Hasa Sports Club wanaingia uwanjani walikuwa na sura fulani ya furaha na wanaenda kufanya jambo, lakini wakati wametoka tunaona sura kama hizi wamezila, naweza nikatafsiri hivyo. Dada yangu, shida nini mpaka sasa hivi mpaka umetoka uwanjani lakini sura yako ikiwa inaonekana makeup yote imedondoka?
Wewe uioni, wewe uioni shida au hujaiona?
Sijaiona kutokana na hamjafungwa, umetoka draw na bado jambo linaendelea.
Kwa hiyo unafurahia draw?
Wewe sasa, kwa mimi naona bado mna advantage kuliko wale wa jana ambao wamepoteza kabisa.
Yaani aisee, hakuna ambacho nani kuliko nini, wote sawa tu. Aliyefungwa jana na leo wote sawa tu. Hivi unaiona Simba inavyocheza ni Simba hii au ni nini hiki? Hii ni Simba au ni matatizo haya? Tutaweka wapi sura zetu? Tunaweka wapi sura zetu sisi matajiri? Tunaweka wapi sura zetu? Tunaonekana kama maskini, tunaonekana vile hatuna hadhi. Tunaenda mtaani sasa tunatukana saizi. Angalia nimekuja hapa nimevaa jezi, sio kwamba labda nimependa. Nimevaa jezi kulingana na mtaani, sipiti mimi mtaani, naweka wapi mimi sura yangu, mimi naweka wapi? Tunacheza mpira gani huu eh?
Sasa dada yangu, shida nini na nini kifanyike kwa upande wa uongozi wa Simba au baadhi ya mashabiki?
Ya nyuma tunaachana nayo, okay? Ya nyuma tunaachana nayo kwa sababu bado yapo moyo tunayapitia hayo, tunaachana nayo. Kwa sababu sisi haya mambo tunayopitia haya sio kwamba ni timu ya kwanza kupitia haya mambo tunayopitia. Hata wenzetu wapinzani juzi kati wamepitia haya, umenielewa? Sijui wewe mwenyewe shahidi, si ndio? Kwa hiyo kwanza leo kama leo kitu ambacho kimekosekana pale haribu ni kocha. Kocha karibu wapi unajua? Kocha karibu kitendo cha kumtoa nani? Che Malone na nani? Na nani ule? Fabrice Ngoma. Umenielewa? I say, yani mimi nilisema kabisa sehemu ambayo nilikaa. Nikasema wanamtoa ukuta wa Yeriko. Huu ulikuwa ukuta pale katikati. Wanamtoa Ngoma. Hivi huyu kocha naona au na angekuwa hana hela, ingekuwa sio timu ya kitajiri tungesema anataka hela. Vipi ni kocha mwenye hela zake bwana, mwenye hadhi yake. Inakuwaje anatoa wachezaji kama hawa, inakuwaje? Nimeshindwa kufikiria. Unamwacha Saido pale. Saido sawa anacheza vizuri sawa, sio mchezaji mbaya, lakini leo alikuwa nje ya mchezo. Nani yule Mzamiru alikuwa nje ya mchezo kabisa leo. Ukishaona vile wewe unasema hivi eti nani Chema ni kachoka. Wewe ndio unajua kwamba kachoka. Unajua wewe kwamba kachoka, umemwingia miguuni mwake, mwache acheze apambane. Yuko kazini, yule atakao afanye kazi. Unamwambia kachoka, kachoka, umejua kwamba kachoka. Haya katoa tu, angalia mpira ulivyochezwa. Kamtoa Che Malone, kamtoa nani yule Ngoma, kamtoa. Angalia mpira ulivyokuwa. Sasa hapa cha kusema ni wakati tuko kabisa, yani hivi tunacheka kabisa, tukichoka tunanyamaza tu.
Lakini mashabiki wa Simba Sport Club mnaonekana kukata tamaa, hali ya kuwa ndio kwanza mapema kocha anakuja, benchi anakuja. Muone kama mnamvunja moyo kocha mpya ambaye hivi karibuni atakuja kuingia katika benchi la ufundi.
Hapana, sisi kwanza hatujakata tamaa. Ukisema kuhusu kukata tamaa, hatujakata tamaa na maana leo hii tuko hapa.
Wamesema hatujui uwanjani, mara sijui ni mambo mengi ambayo yamezungumzwa.
Ni kwa sababu ya roho zao ndogo, lakini sisi wenye roho ngumu ndo tunakuja hapa kama unavyoona, tuna roho ngumu, tuna roho ngumu zetu. Wasiokuja uwanjani leo mashabiki zinawauma, inawauma, mmenelewa, inawauma. Na kwa nini hawaji? Kwa sababu wanaogopa kuzimia, watatilia aibu, watazimia. Hii hali sio nzuri kwetu. Umeelewa? Hii hali sio nzuri. Lakini ninachoambia tu mashabiki ni kwamba wasikate tamaa. Hawa wapinzani na wenzetu walipitia hayo hayo na saizi wamesimama. Tunayopitia leo hii ni shida tu ambazo zipo tu hapa katikati, zitapita. Tupambane kusudi tufike sehemu fulani. Na leo wangekuja tu taifa, lakini wana roho ndogo. Wasifanye tena hivyo, awamu ijayo waje taifa washangilie. Hii ndio Simba tulipenda wenyewe.
Dirisha dogo linakuja, wewe unaona nini kibadilike kwa upande wako ili mradi furaha ambao kwa kwenda kwa matumaini yenu na ambao mnatumaini iendelee kama kawaida?
Ni hivi, dirisha dogo sasa linakuja. Kocha si yupo hapa mpya? Yeye ndo atakayeona kama yuko ni kocha bora. Angalia wachezaji wake kwanza mchezo wa leo mpaka inavyoendelea michezo. Mpaka mwezi wa kwanza. Kwamba ni kocha bora hatujui. Kwamba ni kocha bora hatujui. Inatakiwa abadilishe, aangalie kwa makini kwa jicho la tatu hii timu. La sivyo na yeye pia ataondoka.
Kuna shabiki mmoja wa Young Africa, kuna shabiki wa Simba Sport Club, wakati nimezungumza naye muda mfupi uliopita aliniambia jana Young Africa wamefungwa goli 3 lakini wamecheza mpira. Leo sisi tumedraw lakini mpira mbovu. Hiyo unalichakata vipi upande wako kama shabiki wa Simba Sport Club?
Nani anayesema mpira wa Simba ni mbovu? Mpira huyo sio shabiki wa Simba, huko ukuta kaikuta labda Simba mwaka juzi labda akaanza kushabikia.
Shabiki wa Simba Sport Club.
Sisi tuliozaliwa na timu tunaelewa. Umeelewa? Mpira wetu si ni mzuri tu, ni wakati tunaupitia. Elewa nyakati tunazipitia. Viongozi ndio wanafanya upumbavu, nyakati tunazipitia. Sijui naelewa ni nyakati, lakini mpira wetu sio mbovu.
Mpira mzuri ila nyakati mnazopitia.
Ni mpira mzuri.
Hizo nyakati hebu tuwekee sawa, nyakati zipi mnapitia nyinyi? Mpaka unasema mpira mzuri, wachezaji wanacheza vizuri lakini nyakati tunazopitia.
Ni hivi, uongozi wetu ndio mbovu. Ubovu wake ni nini? Kama tunavyosema, wamelala, hawaelewi.
Sijui ndio wameshashiba ila sisi hatujui, lakini wanatudhalilisha wanapofanya mambo yao huko ndani, huko za ndani, huko za ndani ndani huko. Waangalie na mashabiki tunashindaje huko mtaani. Maisha yetu yanaangamia, hamna kazi. Hii yani hizi imekuwa kama ndo kazi yetu. Yani tunafeli bro, tunafeli. Tunalia mitaani. Jana wamefungwa wale, tunataka yani I say, nashindwa hata kuelezea.
Dada yangu anaongea kwa hisia sana, hisia zilizotukuka kwa uongozi wa Simba Sport Club. Nimekutana na